Oya maplani, subiri mwanangu kwanza, usio na haraka.
Yaani mwanangu, tumechoka vibaya sana afu unanistopisha tu.
Mimi mwenzako na majanga kibao rafiki yangu. Mke wangu kutoka ni muoe hadi sasa hivi mpaka leo mwaka mzima umeisha, sijaifanya naye mapenzi hata mara hii mara moja.
Makubwa. Kwa mwanangu, wewe muda wote huo uje kufanya mke wako mapenzi. Hivi una akili kweli wewe? Hivi unajielewa kweli mwanangu? Wewe wangu unazingua.
Babu, mimi mke wangu aliniambia siku tu ninavyomuoa, akaniambia mimi sipendi kufanya mapenzi. Kwa hiyo wewe kama ukiamua tu kufanya mapenzi na mimi, ukinilazimisha mimi utanikwaza.
Sasa huyu
Na mimi kama mwanaume siko tayari kumkwaza mke wangu.
Ai. Ah. Kwa hiyo wewe unaona kabisa mkwaza mke wako.
Sababu mimi sasa nikifanya naye mapenzi nikimlazimishisha, si ndio mimi namkwaza sasa. Na mimi siko tayari nimkwaze.
Oh, sikiliza, acha uboya. Nenda KAmbaKE.
Kwa nimbake.
Wenzako anabaka huko, wenzako sio lazima kila lazima ndoa, lazima kila mtu atoe ile papa papa.
Sasa huyu.
Mwingine anabakwa.
Sasa ndio nimegundua kumbe mwanamke akikataa inabidi umbake.
Wewe mbake, wewe ndio wafuka mbake.
Kwa nikambake.
Eh, ukambake.
Twende ngambake.